Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Harmonize kupitia show ya Trace Awards ameweza kufanya makubwa sana na inasemekana kwamba yeye ndio Mtanzania pekee ambaye aliweza kuperform vizuri kuliko wasanii wengine katika jukwaa hilo la Trace Awards, ambapo show hiyo iliweza kufanyika kule Zanzibar na kila kitu kilifanyika kule Zanzibar, na mbele ya kamera za Trace Awards ni kwamba Harmonize kiukweli aliamua kukiwasha ile kinoma noma, ambapo tunaona kupita madansa wake akaamua kufanya vitu vizuri, na pia kiukweli aliweza kujitoa ufahamu. Naweza kusema hivi kwa sababu unajua mbele ya kamera kwa mfano za Trace, naweza kusema kwamba hii inafanya ni jinsi gani ambavyo inaleta picha, ni jinsi gani ni msanii wa aina gani. Sasa katika kuperform kwake Harmonize kumeweza kuleta impact kubwa sana, ambapo wengi wameonekana kufurahia jinsi alivyokuwa anacheza ile nyimbo ya Amapiano ambayo anajirusha kwa chini. Kiukweli iliweza kuwachekesha wengi na kwa kufurahisha pia. Maoni mbalimbali ya mashabiki ambao wanasema kwamba jamaa aliweza kufanya vizuri katika show hiyo yako hapa. Mmoja anasema he is the best guy man, mimi nilikuwa namsubiri tu Konde, hao wengine hainihusu. Mwingine akasema kila msanii ana perform anachokiamini, bila Harmonize taifa lingeaibika sana. Amesema Kubanga kaka Harmonize ndio msanii pekee aliyeua sana, kwanza hajaingia na madansa kibao, wachache tu ameua sana. Manake unajua kuna wengine unaweza kuingia na madansa ambao ni wa kutosha, kuta na madansa zaidi ya 20 katika stage moja, lakini unaweza ukawa na madansa wengi, lakini unachokifanya kikawa hakionekani. Mwingine akaja hapa akasema bila huyu tungedhalilika jamaa, jana mambo yamechemka. Sasa inaonekana kabisa kwamba Harmonize aliweza kufanya kitu kikubwa ndani ya Zanzibar. Naweza kusema kwamba aliweza kuleta heshima sana katika game ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia penda muziki mzuri waliweza kushuhudia ni jinsi gani ambavyo Harmonize aliweza kufanya kitu kikubwa katika jukwaa hilo na kiukweli aliweza kuperform vizuri. Sasa mmoja akasema everyone was happy to see Harmonize on stage, kwamba kila mtu anapenda kumuona Harmonize akiwa na perform kwenye stage, au sio? Kwa hiyo hakuna mtu ambaye kwa hapendi kuona Harmonize akiwa ana perform kwenye stage. Kwa hiyo kiukweli ameweza kufanya makubwa katika stage na pia ameweza kuperform vizuri na mbele ya mashabiki walioweza kuhudhuria katika show hiyo waliweza kufurahia. Lakini pia ni kama inaonekana kuna taarifa kuhusiana na nyimbo ya Single Again ambapo inasemekana kwamba Konde Boy Harmonize yuko single again kwenye jukwaa la Trace. Inaonekana bado yuko single wala hana ya mahusiano na mtu yoyote lakini kuna moja ama nyingine katika hili jukwaa la Trace Harmonize inaonekana vibe lake kiukweli ni kama ameweza kumchallenge aliyekuwa bosi wake zamani, huyu nazungumzia Diamond Platnumz. Kwa upande wake Diamond aliweza kuperform na kiukweli show yake ilikuwa nzuri kabisa, lakini nikijaribu kupima uzani kwamba ni nani ambaye aliweza kufanya vizuri kwa upande wangu, wala sio kwamba ninamshabikia Konde, inavyosemekana kwamba kwa wengi majority wanasema Harmonize ndiye aliweza kufanya vizuri kuliko wasanii wote waliweza kuperform. Maoni yako ni yapi kama shabiki? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.